Baada ya kile ambacho alikiandaa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na klabu ya Young Africans pamoja na wadau mbalimbali wa kandanda ambao waliweza kujitokeza katika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mpira wa Tanzania. Lakini mambo mengi ambayo yalizungumzwa pale ni pamoja na kula chakula cha jioni na wachezaji, Mama Samia mwenyewe akiwepo, lakini pia waziri wa michezo wakiwepo, pamoja na wadau wa masuala ya media, wadau wa mpira, wadau mbalimbali kutoka shirikisho la kandanda Tanzania pamoja na wanamichezo ama wanandinga wenyewe walikuwepo pale, bila kusahau wanahabari ambao waliweza kualikwa katika ile hafla ya hapo jana. Sasa klabu ya Young Africans wametoa tamko lao baada ya kile ambacho kimetokea hapo jana pamoja na kampeni zao zote za michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya Confederation Cup. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja Mama Samia Suluhu Hassan ni pamoja na masuala mbalimbali kuhusiana na sakata la mchezaji Feisal Salum Feitoto Abdalla kwamba Young Africans pamoja na uongozi wa mchezaji waweze kukaa chini kujua nini ambacho wanakifikia kwa maana ya hatima ya mchezaji huyo pamoja na klabu ya Young Africans, na akahitaji pia mrejesho wa stori hiyo kujua nini ambacho wataweza kukiamua, na yeye mwenyewe mlango iko wazi kujua Young Africans watakachoweza kuamua juu ya mchezaji huyo. Sasa Young Africans wametoa tamko baada ya yoyote kutokea kwa maana ya hafla ya Mama Samia pamoja na utoaji wa hela ambazo kwa akizitoa, na Young Africans wameandika hivi: klabu ama kwa uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hafla ya kuipongeza klabu yetu katika mchezo ya fainali za kombe la shirikisho la CAF msimu huu. Hafla hiyo ambayo ilifanyika Juni 5 mwaka 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, wanachama, mashabiki wa Yanga, wasanii na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu nchini. Aidha, uongozi wa Young Africans unamshukuru Rais Samia kwa zawadi ya shilingi milioni 40 aliyotoa kwa benchi la ufundi la timu hiyo kwa mchezo wa fainali za kombe la shirikisho kwa maana la CAF kwa mwaka 2023 ambao walicheza dhidi ya USM Alger. Sasa vile vile uongozi wa klabu ya Young Africans unampongeza sana Rais Samia kwa kuweka hamasa kubwa iliyofanywa na kufanyiwa kwa klabu yao kwa maana ya michuano ya kimataifa msimu huu, na kupitia hamasa yake ya goli la mama ambalo imeweza kutengeneza kiasi cha shilingi milioni 135 kwa jumla ya magoli 17 yaliyofungwa kuanzia hatua ya makundi na kwenye michuano ya fainali za kombe la shirikisho la CAF. Kwa kipekee kabisa uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kumshukuru Rais Samia kwa kutoa usafiri wa ndege kwenye safari mbili za kuipeleka timu moja kwenda katika nchi ya Algeria kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CAF na nyingine kwenda mkoani Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC. Uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kumwahidi Rais Samia kwamba utahakikisha msimu ujao unafanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali ya kimataifa ili kuendelea kuipa heshima nchi yetu kwenye michuano ya kimataifa. Na Young Africans, hiyo ndio ilikuwa ni tamko lao kwa maana ya baada yote kumalizika, kwa maana ya kombe la shirikisho kutamatika na Young Africans kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya Confederation Cup final, na baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 Algeria na kupoteza nyumbani bao 2-1 katika mchezo wa awali dhidi ya USM Alger, mchezo ambao uliweza kutamatika katika mji wa Algiers huko Algeria. Sasa hili ni tamko la Young Africans baada ya yote, na Young Africans baada ya kile ambacho kimefanyika na mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City Football Club, mchezo wa kimataifa kwa maana washaweza kumaliza na sasa wapo katika mawindo ya kumalizia ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kombe la FA Cup. Sasa Young Africans wana ratiba kuifuata Mbeya City, lakini ambao leo wanakwenda kuminyana na Mbeya City, lakini mchezo unaofuata ni dhidi ya Prison katika uwanja wa Nelson Mandela Uwanja ambao upo katika mkoa wa Rukwa huko Sumbawanga. Na Young Africans baada ya hapo ataenda kucheza mchezo wake wa fainali ya kombe la FA Cup kwa maana ya Azam Sports Federation Cup Juni 12 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utakwenda kuamua bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho la CAF kwa maana ya kombe la shirikisho la kupata yule mwakilishi wa kombe la shirikisho kutokea Tanzania. Hichi ndicho ambacho kimeandikwa na klabu ya Young Africans juu ya yote, kwa maana msimu unakwenda kumalizika pamoja na yale ambayo.